Iwapo mtazamaji, taarifa hiyo imekuguza nafsi, basi unaweza kusaidia familia hiyo. Tuangazie sasa habari za biashara, ambapo Kenya inapendekeza ushirikiano barani Afrika utakaofanikisha kubuniwa kwa soko la pamoja la kidijitali la bara hili. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki anasema bara Afrika liko tayari kusonga mbele kutoka majadiliano na majaribio ya miradi hadi utekelezaji wa maono ya kidijitali. Taarifa hii na nyingine ni kwenye kitengo cha Kapu la Biashara.
Makala ya 15 ya Kongamano la Teknolojia barani Afrika yalifunguliwa rasmi hii leo, ambapo viongozi wa serikali na sekta ya binafsi watajadili ufanisi wa bara hili katika kubuni mifumo ya kidijitali, uunganishaji na ubunifu wa masuala mengine yanayoathiri upatikanaji wa suluhu za kiteknolojia. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki anasema awamu ijayo ya ustawi barani Afrika itahitaji mabadiliko ya sera, ujumuishaji wa mifumo, ulainishaji mbinu za malipo na ufadhili wa biashara ibuka.
Kenya's ambition does not stop at the border. We see our digital future as inseparable from the digital future of the region.
It is a recognition that the next phase of Africa's digital journey is not about isolated successes, but about resilience and sovereignty.
Kwingineko, hazina ya malipo ya kustaafu nchini Kenya zitatathmini upya mifumo yao ya uwekezaji, huku shinikizo zikitolewa za kuimarishwa mapato. Akiongea wakati wa hafla iliyoandaliwa na kampuni ya mtaji ya Kuramo jijini Nairobi, mdhamini wa hazina ya kitaifa ya malipo ya kustaafu David Koros anasema sekta hiyo iko radhi kupanua wigo wake ili kuvutia wawekezaji.
The main driver has always been returns, and the source which used to give them returns has dried up, and that's why they are now looking for new opportunities that can give them that sustainable return over time.
Hatimaye imani katika biashara humo nchini imeongezeka, huku takwimu za chama cha wenye biashara na viwanda zikiashiria kwamba asilimia 86.2 ya kampuni ya humo nchini zina matumaini kwamba hali itaimarika kufuatia matumizi ya mbinu vumbuzi. Ripoti hiyo inasema kuwa changamoto zingalipo, huku asilimia 46.4 ya kampuni zikihitaji viwango vya juu vya ushuru, asilimia 36 zikitatizika kupata mtaji na asilimia 26.3 zikinakili gharama ya juu ya umeme, hali inayoibua miito ya mabadiliko yatakayoweza kufungua fursa zaidi ya ustawi.
86% expect improvement in this financial year of 2026. So therefore, we expect that our economy will definitely grow.